Mi naitwa Justina Meru, ni mkurugenzi wa Zuri Beauty Academy, lakini na kampuni inaitwa Zuri Africa ambayo inahusisha upande wa vipodozi, saloon and spa pamoja na chuo chetu hiki hapa cha Zuri Beauty Academy. Leo ni siku maalum sana, ni mahafali yetu ya 4 ya chuo chetu hiki cha urembo. Mimi niliamua kuanzisha chuo cha urembo kwa sababu nilikuwa nimeanza kuuza vipodozi. Na katika kuuza vipodozi nikaona kwamba kuna a lot ambao watu wanatakiwa kufahamu. Nikaamua kwenda shule na kutrain kuhusu vipodozi, kuhusu ingredients zinazotumika kwenye vipodozi. Lakini katika kujifunza huko nikagundua kwamba kuna a lot of things kumbe unaweza, yani vinavyohusisha urembo na sio vipodozi peke yake. Kwa hiyo nikaingia nikasoma, nikaanza kufuatilia around hapa Tanzania kama tuna vyuo. Yes, kulikuwa na vyuo viwili vitatu. Nikaona sio vibaya mimi mwenyewe kuanzisha cha kwangu kwa sababu niliangalia mapungufu ambayo vyuo vingine walikuwa wanayo, then nikayatumia kufanya chuo chetu hapa kuwa bora zaidi. Na kiukweli kama mnavyoona tasnia ya urembo inakuwa kwa kasi, masaluni na maspa ni mengi sana nchini, lakini ukiangalia huko mbeleni tunakoenda, nadhani watu kujifunza na kufanya vitu in a professional way ni muhimu. Mfano mdogo nikitolea hii issue ya massage parlors. Naona serikali inapambana sana kuhusu hizi massage parlors. Sisi hapa tuna train watu kutoa massage professional na ethics. Kwa hiyo unakuta tunamfundisha mtu jinsi ya kufanya massage ambayo ni professional na ethics zake, kwamba mteja fulani akija anakuambia hivi is a no, lakini mtu kama hana hiyo elimu hajui. Kwa hiyo really sisi tulifungua hiki chuo kusaidia vijana kupata elimu na kuelewa kiundani kwamba urembo sio uhuni, hii ni tasnia ambayo ni nzuri na inalipa vizuri. Na hasa hasa ukiangalia nje za nchi, hii tasnia watu wanalipwa vizuri sana. Kwa Tanzania sasa hivi pia imeanza kukua, watu wanalipwa vizuri, wanaishi maisha yao vizuri, wananunua magari, wananunua viwanja, yani people are doing well. Kwa hiyo nashauri na ninapenda kuambia wamiliki wa masaluni, maspa, wadada ambao wanapenda hii tasnia waje wajifunze, waone utofauti pale watakapojifunza na pale ambapo hawajapata elimu, kuna a big difference. Kwa sisi lengo letu ni kuboresha hii tasnia, watu wafanye kazi professionally. Yes, mimi nina makampuni mengi yote ambayo yamejikita sana sana kwenye hii tasnia, na ninaajiri watu, natoa fursa kwa watu kufanya kazi na mimi na kujifunza, na ninawapa imani wale watu ambao nimewaajiri, na waamini, nawapa imani ili waweze nao kujifunza. Kwa hiyo ninapoenda nakuwa nawapa watu, kila mtu ana jukumu lake. Kwa hiyo najua nikitaka ripoti naitwa kwa fulani, nikitaka ripoti naitwa kwa fulani. Na hivyo imefanya tupendane na wafanyakazi wangu na kampuni zinaendelea vizuri, nashukuru Mungu. Na toka tumeanza chuo tumekuwa na wanafunzi zaidi ya 300 ambao wamegraduate. Tunaelekea huko, yani tuna malengo by next year tutafika mpaka 600. Leo tuna wahitimu nadhani 50 au zaidi. Wengine wako makazini wameshindwa kuja, lakini kadri siku zinavyoenda wanazidi kuongezeka. Na tunafurahi kwamba tumeanza kutambulika hata duniani huko, kwamba wanafunzi wetu wanatoka hapa, wengine wanapata kazi nje ya nchi, wengine wanapata kazi kwenye meli za kitalii. Sasa hivi tuna affiliation na chuo kimoja kiko South Africa na nchini Uingereza, ambao wao kazi yao kubwa ni kutoa ajira kwa wahitimu Wa maspa kwenye meli za kitalii, hizi cruise ships. Na tayari tuna wanafunzi wetu wawili wako huko wanazunguka duniani. Na Zuri Beauty Academy ndio chuo peke yake Tanzania ambacho kimepewa huo ushirikiano na London Wellness Academy ya kuweza ukiqualify kutoka kwetu directly tunakupeleka Cape Town, unaenda kutrainiwa na kuanza kazi kwenye zile cruise ships. So really tumepiga hatua kutoka tulipotoka. Tulianza na wanafunzi 6, watatu ndo walilipia, watatu tukawasponsor wenyewe, mpaka leo hii tunakaribia wanafunzi zaidi ya 300. Kwa kweli sio kitu kidogo, na tunashukuru sasa hivi serikali pia inatusupport, imetutambua, NACTVET wako pamoja na sisi, tumesajiliwa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini tunaamini serikali kwa sababu imetutambua na inatusikiliza, kila kitu kitakuwa sawa huko mbeleni. Sawa.